Msikilizaji wangu, na kualika tena katika makala ya katuni siku ya leo, ambapo ni makala inayokusanya katuni nne zenye maudhui mbalimbali. Kwanza kuzielezea namna zilivyo na kisha mtayarishaji wetu kukuchambulia maudhui ya katuni hizo moja baada ya nyingine.
Jabulani. And you have made us feel so strong, Jabulani.
Kwa kuanza kukata utepe mwembamba wa makala haya, mkono wangu wa kuume una katuni moja inayomwonyesha jamaa ambaye yupo korokoroni Segerea, lakini jamaa huyu mkono wake wa kuume unachomoza kutoka huko mahabusu na kuibuka mshindi katika sanduku la kura katika uchaguzi ambapo sanduku limebatizwa jina Chadema, na mkono mwingine wenye ngumi umemsomba jamaa mwingine aliyekuwa kando kama mgombea na kumpiga dafrao hadi kando mchana kweupe, ambaye ni mgombea mwenzake katika kiti hiki. Kwa hakika katuni hii inamuonyesha Boni Yai ambaye jina lake halisi ni Boniface Jacob, ambaye alipata kura 60 dhidi ya kura 23 na kuibuka kidedea katika wenyekiti wa Chadema kanda ya Mashariki kwa asilimia 77, huku akiwa mahabusu huko Segerea wakati akingoja mpango wa dhamana kukamilika dhidi ya kesi inayomkabili.
We have had a lovely day at Jabulani. And we
Makala ya Mwanakwetu yanatambua kuwa Boniface Jacob ni miongoni mwa wanasiasa machachari sana wa Chadema ambao ni vijana, na kuna kila dalili ya kijana huyu kugombea ubunge jimbo la Ubungo. Swali ambalo Mwanakwetu anajiuliza, je, Profesa Kitila Mkumbo kama CCM ikimpitisha kugombea jimbo hilo, anao uwezo wa kufua dafu kwa Boniface Jacob ama maarufu Boni Yai?
said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Au utakuwa wakati sahihi wa Profesa Kitila Mkumbo kufungasha virago vyake na kurudi kufundisha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam? Kwa hakika msikilizaji wangu, hilo ni swali lako, lakini mpiga kura ni wewe na ndiyo mwamuzi wa matokeo ya uchaguzi huo wa 2025. Maana sasa miezi inakimbia na uchaguzi wa 2025 wa madiwani, ubunge na rais wapiga hodi. Sasa Mwanakwetu anaikamata katuni ya pili kutoka mkono wake wa shoto na kuiweka kati mithili anaupiga mpira wa penalti. Katuni hii inamuonyesha jamaa mmoja aliyeshika santuri mkono wa kulia na mikrofoni mkono wa shoto. Huyu jamaa kibaya zaidi, hata mikono yake yote imepigwa nyororo. Masikini lo salale, miguu yake yote pia imepigwa tena nyororo. La haula la kwata. Kuna kufuli kama zile za kibubu cha vikoba vya kina mama. Hiyo sio kufuli moja, bali Mwanakwetu anaanza kuzihesabu kufuli hiyo. Moja, mbili, ala, kumbe zipo kufuli tatu, msikilizaji wangu. Na kufuli zenyewe ni ngumu mno, hakuna mtu anayeweza kuzifungua. Jamaa huyu anasema maneno na cha kusikitisha, macho yake yanataka kulia, huku akisema maneno haya: kuufungia wimbo wangu ni sawa na kunifunga nyororo miguu yangu, mikono yangu, na nisifikishe ujumbe kwa wapenzi wa muziki wangu. Mwanakwetu anakupa pole sana wewe mwanamuziki, na kwa hakika sura inashabihiana na Roma Mkatoliki, ambaye sasa ndiye msanii wa Tanzania anayeongoza nyimbo zake kufungiwa na BASATA kila mara, ambapo nyimbo zake nyingi zina maudhui ya kisiasa. Jamani, BASATA hamtaki Roma Mkatoliki aimbe siasa? Roma ndugu yangu, nakushauri uimbe mapenzi ya Juma na Rosa. Kwa hakika mtayarishaji wa makala haya anatambua kuwa ufungiaji wa nyimbo na hata kazi zingine za sanaa unazorotesha mno ustawi wa maisha ya msanii na unazorotesha maisha binafsi ya msanii pia, na hata kuibemenda tasnia husika. Mwanakwetu analipuliza zumari lake la makala ya katuni kwa sauti kubwa, huku akitumia pumzi tele akisonta kidole BASATA irejee sababu ya kuanzisha kwake. BASATA ibadilishe mwelekeo wake kwa kuipachua minyororo na makufuli yake yanayozizongazonga kazi za sanaa zinazofungiwa kila mara. Kwa hakika mtayarishaji wa makala haya anakumbusha kazi zingine zilizowahi kukumbwa na balaa hilo miaka ya zamani, mathalani Bomoa Tutajenga Kesho wa Makasi.
Bomoe, bomoe, bomoa mama, tutajenga kesho ima, tutajenga kesho ima. Bomoe, bomoe, bomoa mama, tutajenga kesho ima, tutajenga kesho ima. Imao, ninyi watoto wazuri wote, njoni tucheze leo. Bomoa, bomoe, bomoe, bomoa mama, tutajenga kesho ima, tutajenga kesho.
Hata lile tangazo la Ish Kampeni ambapo Rais Benjamin Mkapa mwenyewe alisema hadharani tangazo hilo lilikuwa linahamasisha ngono kuliko kilichokusudiwa.
Yama.
Aha.
Usione so sema naye. Ishi Stars.
Yeah.
Una na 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 na.
Aha, usione so, aha, sema naye, subiri wewe na yule umpendaye.
Mwanakwetu anatumia makala haya kuikumbusha jambo hili BASATA. Radio Tanzania Dar es Salaam ilifanya kazi nzuri sana na ya kutukuka wakati na rekodi nyimbo za muziki wa dansi mara baada ya uhuru na wakati wa ujamaa. Kinachofanyika sasa na BASATA ni kumtupa jongoo na mti wake. Sasa BASATA wayabaini madhaifu wanayoyaona na kuboresha kwa utendaji wa kazi yao. Hata kurekodi upya baadhi ya kazi ambazo BASATA imetambua zina makosa, itambue kuwa jukumu hilo linapaswa kuwa lao. Maana muziki ni tanzu ya ushairi. Lakini BASATA ikumbuke kuwa mshairi anayo haki yake, kwa kizungu inaitwa poetic license. Kwa hiyo BASATA isiingilie sana poetic license ya wanamuziki wetu ili wanogeshe sanaa zao, maana sanaa ni ajira na kuyaumba maneno katika mashairi yao ni haki yao, maana nia ni kunogesha sanaa husika, sio vinginevyo. Mwanakwetu anamshauri Dr. Kedmon Mapana ambaye ni mkuu wa BASATA atembelee TBC angalau siku moja akaone mashairi mengi ya nyimbo nyingi yalivyoboreshwa, huku hata haki ya mshairi hazikuguswa sana. BASATA jifunzeni kwa RTD na sio kukosoa tu, inatakiwa hata kusimamia maboresho ya nyimbo hizo, hata kugharamia zinaporekodiwa mara ya pili baada ya kutambua makosa. Kama inashindikana, basi BASATA ifanye kazi yake mapema kabla nyimbo hizo hazijarekodiwa. BASATA itambue pia kazi za sanaa zinasaidia hata jamii kupata nafasi ya kupumua kutokana na hali ya taifa katika nyakati fulani. Kwa hiyo BASATA itambue kuwa yule ujumbe katika nyimbo mara nyingine msanii anawakilisha jamii kubwa ambayo pengine haina nafasi ya kusema hayo. Sasa mwanakwetu tunaivuta katuni ya tatu ambayo inaonyesha mandhari ya nyumba kama saba ambazo zipo mtaani, nadhani ni barabarani, na barabara hii ya mtaa katika jiji kubwa. Mtaa upo kweupe huku ukiwa na barabara ya lami, lakini katika nyumba moja miongoni mwa makazi haya saba kunasikika maneno, Watanzania ni waoga mno. Kwa hakika katuni hii inazungumzia maandamano ya Chadema ambayo yalisambaratishwa na polisi wa Tanzania hivi karibuni. Na cha kushangaza, hata huyo anayesema Watanzania ni waoga ni Mtanzania anayeyatoa maneno hayo akiwa ndani, akidhani kuna mtu anaweza kuandamana kwa niaba yake. Kwa hakika anayesema maneno haya anasema huku yuko uvunguni akitarajia nani ambaye anaweza kuandamana kwa niaba yake. Katuni hii inashabihiana na hali ya siasa ya Tanzania kwa mwaka huu wa 2024 juu ya changamoto ya watu wasiojulikana.
Oh, what you gonna do? You wanna get down? Tell me. Oh, what you gonna do? Do you wanna get down? Oh, what you gonna do? You wanna get down? Oh, what you gonna do? You wanna get down? Tell me.
Come on in. How you gonna do it if you really don't wanna dance? By standing on the wall. Get your back up off the wall. Tell me, how you gonna do it if you really don't wanna dance? By standing on the wall. Get your back up off the wall. 'Cause I heard all the people saying, get down on it. Come on
Sasa mwanakwetu nakutana na katuni ya nne na ya mwisho ambayo imechorwa na Alwatanis Masudi Kipanya, ambapo kunaonekana ngalawa inasafiri baharini huku ikipigwa na dhoruba kubwa vibaya mno na mawimbi makubwa makubwa yanaisukasuka ngalawa hii inayoyumba mithili ya mlevi aliyelewa gongo. Cha kustajabisha, nahodha kalala ngalawani, usingizi mzito fofofo kama samaki pono, na miguu yake kaipachika juu kaining'iniza na kasia kalitupa kushoto kwake. Dhoruba hizo hazioni huyu nahodha wala hazimstui kabisa. Kwa hakika katuni hii inaonyesha kuwa hii ngalawa baharini ni nchi na hii dhoruba ni changamoto, na huku nahodha huyu ni kiongozi ambaye taifa lake lina changamoto, lakini Mungu hajamjalia kuziona changamoto hizo. Mwanakwetu anapuliza kipenga chake kwa kadi nyekundu akimpa nahodha huyu ili amke usingizini na achape kazi na ngalawa yake iweze kufika salama. Mwanakwetu, katuni inamkumbusha kisa cha Nabii Yona katika Biblia ambaye tufani iliikumba chombo chake, na mara alipoingia chomboni akitambua kuwa shida ni yeye, na hata baadaye alitoswa baharini na chombo kilibaki salama. Watu katika jiji la Ashuru lililoitwa Ninawi walikuwa waovu. Yehova alimwambia Nabii Yona aende Ninawi akawaonye kwamba wanapaswa kubadilika. Lakini Yona akakimbia kuelekea upande mwingine. Akaingia katika meli iliyokuwa ikielekea Tarshishi na kuanza safari. Meli hiyo ilipokuwa baharini, dhoruba kali ikaanza kuvuma na mabaharia wakaogopa sana. Wakasali kwa miungu yao na kuuliza, kwa nini hali hii inatokea? Mwishowe Yona akawaambia hivi, mimi ndiye ninayepaswa kulaumiwa. Ninakimbia ili nisifanye kile ambacho Yehova aliniambia nifanye. Nitupeni baharini na bahari itatulia. Mabaharia hawakutaka kumtupa Yona baharini, lakini akasisitiza wamtupe. Walipomtupa baharini tu, dhoruba ikatulia. Yona alifikiria kwamba atakufa. Alipokuwa akizama zaidi na zaidi, akasali kwa Yehova. Kisha Yehova akamtuma samaki mkubwa sana. Samaki huyo akammeza Yona, lakini hakumuua. Akiwa ndani ya samaki huyu, Yona alisali hivi, ninaahidi kwamba siku zote nitakutii. Yehova akamlinda Yona ndani ya samaki huyu na kwa siku 3. Kisha akamfanya samaki huyu amtapike kwenye nchi kavu. Kwa kuwa Yehova alikuwa amemwokoa Yona, je, hilo lilimaanisha kwamba hakuhitaji kwenda Ninawi? La. Kwa mara nyingine Yehova akamwambia Yona aende Ninawi. Pindi hii Yona alitii. Alienda na kuwaambia watu hao waovu hivi, baada ya siku 40 Ninawi litaangamizwa. Lakini msikilizaji wangu, jambo lisilotazamiwa likatokea. Watu wa Ninawi wakasikiliza na kubadili maisha yao. Mfalme wa Ninawi akawaambia watu wake hivi, mwiteni Mungu na mtubu, labda atabadili mawazo yake na hatutaangamizwa. Yehova alipoona kwamba watu walikuwa wametubu, hakuliangamiza jiji la Ninawi. Yona akakasirika kwamba jiji hilo halikuwa limeangamizwa. Hebu fikiria, Yehova alikuwa amemwonyesha Yona subira na rehema, lakini Yona hakutaka kuwaonesha rehema watu wa Ninawi. Badala yake akaketi nje ya jiji chini ya kivuli cha mtango na kununa. Kisha mmea huu ukafa, naye Yona akakasirika. Kwa hiyo Yehova akamwambia hivi, unaupenda mmea huo kuliko unavyowapenda watu wa Ninawi? Mimi niliwaonyesha rehema nao wakaokoka. Alikuwa akimfundisha nini? Watu wa Ninawi ni muhimu kuliko mmea wowote ule.
Kwa uwezo wa Mungu akapata lifti, Zote Tanzania.
MwAnA kWeTu anauliza, je, nahodha huyu atoswe baharini kama Yona? MwAnA kWeTu hana jibu. Je, MwAnA kWeTu upo?
Africa, love in Africa, home to Africa, love in Africa. Yeah. 5 o'clock and the city's getting dark. I'm going home to catch my train. I've got to run, I've got to get there on.
Basi msikilizaji wangu, hadi hapo na mimi ndio natia nanga tamati ya makala ya katuni siku ya leo. Kumbuka nilikuwa na katuni zangu nne, ile ya Boniai pale Segerea, ya pili ni ya kufungiwa kwa kazi za wasanii wa Tanzania, ikiwa hoja ya ndugu zangu, ndugu wa MwAnA kWeTu BASATA. Katuni ya tatu ni maandamano ya Chadema na katuni ya nne ni juu ya kumtosa baharini Yona ili ngalawa ibaki salama. Kumbuka tu kujiokoa kwa tufani. Je, huyu nahodha atoswe baharini? Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
So here I sit in the corner seat, smoke so thick that I can see to the door. A hard day's work and all the people are tired, but never fear, 'cause platform 6 is drawing near. And I'm singing,